Naam, leo niko na Pastor Mchome katika kanisa la Waadventista wa Sabato Shamaliwa, ambapo ndipo ilipo mtaa wa Shamaliwa, na imekuwa ni mbaraka mkubwa na wa pekee. Siku ya leo Pastor Israel Mchome ameshiriki ibada ya kwanza katika kanisa hili, na kimsingi naweza nikamuuliza maswali machache baadaye, baada ya kuzungumza machache katika utambulisho, kujitambulisha, na baadaye tutaendelea. Pastor, Bwana Yesu asifiwe. Kufahamu mambo machache tu kutoka kwako siku ya leo. Pengine ningependa ujitambulishe, majina yako na mambo kadha wa kadha ambayo unaweza kuzungumza kwa hatua ya mwanzo kabla tujaendelea.
Majina yangu naitwa Pastor Israel Chambua Mchome, mchungaji wa mtaa Shamaliwa. Na kama ilivyosemwa ya kwamba ni sabato yangu ya kwanza leo kuhudumu katika mtaa wa Shamaliwa na imefanyika katika kanisa la Shamaliwa.
Naam, kimsingi nataka nijue tu kwamba umekuwa pasiansi na sasa hapa wewe ni mchungaji mpya. Mchungaji mpya katika mtaa wa Shamaliwa, na nimekuwa nikijiuliza maswali mengi sana. Wachungaji mmekuwa na kazi ngumu ya kufanya kwa ajili ya kuhakikisha kanisa la Mungu linasafiri katika mustakabali ambao Mungu anautarajia. Ni changamoto gani ambazo mnazipata katika kulichunga kundi hili ambalo Mungu amewakabidhi?
Changamoto ziko nyingi, labda nitaje chache.
Ndio.
Unaweza kukutana na changamoto za uelewa. Unaweza ukawa na njozi lakini isieleweke. Ni changamoto, maana watu wasipoelewa inakuwa ni ngumu kukubaliana. Lakini pia kuna changamoto za upinzani. Mtu anaweza akawa ameelewa lakini hakubaliani tu. Yaani hataki tu, hata kama ameelewa ila ndo hataki sasa. Hiyo nayo ni changamoto. Lakini pia ziko changamoto zingine za mitizamo.
Okay.
Mitizamo. Jambo linaweza likafanyika kwa namna moja ila likatizamwa au likafasiriwa kwa mtizamo mwingine. Hizi ni changamoto ambazo zinatokea mara kwa mara. Ziko nyingi, lakini nadhani kwa leo tutaje hizo.
Okay, asante sana. Na kama nilivyotangulia kusema kwamba wewe ni mchungaji mpya kwa sasa katika mtaa wa Shamaliwa ambao unaunganisha sasa makanisa manne baada ya Nyamongolo kutoka na kutengwa mtaa mwingine, kwa maana kwamba kuna makanisa manne katika mtaa huu. Injili au kazi ya Mungu kwa ufupi, umeandaa nini kuhusu washiriki na makanisa yote ya Shamaliwa? Yani ni nini tutarajia ambacho umekuja nacho kwa ajili ya kueleza watu wa Mungu?
Kama kuna jambo kubwa ni moja, washiriki wajiandae kuandaliwa kwenda mbinguni.
Ndio. Asante sana.
Yaani wajiandae kuandaliwa kwenda mbinguni. Ndio kazi tulionayo.
Naam, huyo ni Pastor Israel Mchome ambaye ni mchungaji mpya katika mtaa wa Shamaliwa. Na kama unavyofahamu kwamba Pastor Emmanuel Mpina ndiye alikuwa mchungaji katika mtaa huu, na sasa baada ya kutokea uhamisho huyu Pastor Israel Mchome ndiye mchungaji wa mtaa huu. Naam Pastor, kabla tujamaliza, na unaweza ukazungumzia nini chochote ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana sasa na kanisa kwa ujumla na mambo mengine ambayo unaweza ukawiwa kuzungumza kabla tujamaliza.
Mtaa wa Shamaliwa ni mmoja miongoni mwa mitaa tunasema icon, mitaa kielelezo, mitaa inayotarajiwa kufanya mambo makubwa katika South Nyanza Conference, lakini pia katika Northern Tanzania Union Conference. Na kwa sababu hiyo nitoe tu wito kwa washiriki wote wa Shamaliwa kutambua ya kwamba tunatarajiwa kuwa mahali fulani hivi juu.
Okay.
Na kwa sababu hiyo tunapaswa kudhihirisha hilo kwa kila namna. Muonekano wetu, utendaji wetu, mitizamo yetu, namna tunavyochukulia mambo na namna tunavyoitikia katika yale mambo ambayo yanaletwa kwetu, kwa sababu kwa kweli kama tunatazamiwa kufanya mambo makubwa, kama tunatazamiwa kufika mahali fulani juu zaidi, tunapaswa pia kuwa na mitizamo ya kutupeleka hapo na kwenda kwa Mungu.
Asante sana. Kusudi la Mungu ni kuhakikisha tunakuwa sehemu salama. Kusudi la Mungu ni kuhakikisha siku moja tunarithi ufalme wa mbinguni. Hilo ndilo alilolisema Pastor Israel Mchome Na kwa sababu hiyo, kwa kupitia neema ya Mungu tujiandae kubarikiwa na mchungaji huyu katika mtaa huu wa Shamaliwa, na tujiandae kukua kiroho pia, lakini vile vile kupitia neema ya Yesu tutabarikiwa na kuokolewa. Ni mimi mtangazaji wako Naftali Tungi, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Moses Kalmanga ambaye ndiye director. Tunawakaribisha Shamaliwa, karibuni Shamaliwa, tuokolewe na Bwana. Pastor, ubarikiwe sana.